Undani ajali ilivyoua 20.
Eh?
Wameshafika 20.
Tangia jana.
Mara mwisho
Mashuhuda waeleza ilivyokuwa, uzembe watajwa. RC Mjema aeleza kilevi kilichokutwa.
Ambacho Zungu alikiona katika ajali kabla ya kitu kingine chochote.
Oho.
kwa kweli. Zungu.
Sasa
Na ile sio aliweka wapi hata haijavunjika. Mpya.
watu 20 wamefariki dunia na wengine 15 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha magari matatu na trekta iliyotokea eneo la Mwakata wilaya Kahama mkoani Shinyanga usiku wa kuamkia jana.
Usiku. Unajua afu haya matrekta haya usiku unaweza kujua nguzo. Kwa sababu wewe ni trekta pale kwenye bomba la moshi pale ndio inawekwa balbu ile ya ndani namna hii. Sasa wewe taa zile uzioni. Unaona ile nguzo kadri unavyosogea baba.
Ndo lenyewe.
Ala.
Tukio hilo limetokea zikiwa zimepita siku 13 tutonga ajali ya gari iliyoua watu 13 wakiwamo wanafunzi 11 wa shule ya msingi ya King David iliyotokea mjini Mtwara.
Huko huko.
Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Sophia Mjema kufuatia ajali hiyo. Sasa kuhusu kilevi, bwana mjomba, akizungumzia ajali hiyo, Mjema alisema askari polisi walikuta chupa kubwa ya pombe kali aina ya Kewanga ikiwa nusu ndani ya moja ya magari yaliyohusika kwenye ajali, hali inayoonyesha waliokuwamo ndani ya gari hilo walikuwa wanakunywa wakiwa safarini au walikuwa wamekunywa kabla ya kuanza safari.
Mua. One for the road. One for the road ile.
Au walikuwa wameibeba tu
One for the
Amna.
Wakifika wakila nyama.
road babu.
Wewe bebo pambo hilo.
Ile one for the road ile mnapiga vitu.
Au ilikuwa wanapeleka zawadi.
Wewe zawadi chupa
Ile imefunguliwa ile.
nusu.
nusu.
Ile unajua
Ilikuwa nusu.
Ngoja kwanza mwenye mambo yake.
inakuwaje ile? Umefika sehemu umepiga vitu, umepiga vitu. Sasa tuchukue kaka moja cha kudokoa mdogo mdogo njiani. One for the road.
Wameenda kuwadokoa wenzao roho 20.
Ila Zembwela wewe mtu hatari sana, eti anatunyamazisha Zungu mwenye mambo yake ndo aongee.
Babu.
Kwa hiyo chanzo cha ajali ni nani katika hawa wengi hapa?
Mpaka sasa hivi Kevenga.
Yaani katika lori, IC, IST pamoja na trekta.
Mpaka sasa hivi inatajwa ile chupa Charles William.
Sasa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Leonard Nyanda alisema jana kuwa chanzo ni uzembe wa madereva wa magari yote matatu aina ya IST, HIC, lori na trekta lililokuwa limeegeshwa pembezoni mwa barabara. Kamanda Jalado alisema trekta hilo halikuwekwa alama wala kiashiria chochote kuonyesha kuna gari imeegeshwa, hali iliyosababisha Toyota IST kuligonga kwa nyuma kutokana na kutokuwa na viashiria au viakisi mwanga. Anasema baada ya ajali hiyo Toyota IST iliyokuwa inatoka mjini Kahama kwenda eneo la Tinde iligongana uso kwa uso na lori wakati kitaka kulikwepa IST baada ya kuigonga trekta katikati ya ajali ya kwanza.
La kwanza.
Yaani jamaa kaona ajali imetokea.
Afu kapita nayo.
Watu wamesimama kwenye ajali.
Yeza kaona nipite kulia.
Akataka aikwepe.
Na kule mwenye fuso naye kaona ajali.
Anakuja.
Kaona ni ile kulia. Wakakulia na kulia wakakuliana.
Sasa kuna sauti ya kaimu kamanda Shinyanga
Ajali juu ya ajali.
Sawa.
Henry Mwaibambe huyu hapa.
Ambayo
Na huyu dereva wa Hiace alipotokea huko alikotokea kule, alijua kabisa pale pana ajali na kuna baadhi ya magari yalikuwa yamesimama, lakini yeye akafanya jitihada za kukwepa magari yaliyosimama ili awahi anakotaka kwenda. Unaona kabisa kwa mbali kuna trekta pale, aliingiaje chini ya trekta hiyo kugonga? Kwa wote wawili, marehemu alikuwa anaendesha hiyo IST na mwenye trekta, wote wana makosa, lakini tunamlaumu zaidi sana huyu wa IST. Sio vibaya kumlaumu marehemu kwa sababu ameliona ile trekta kwa mbali na hii gari na mwanga mkali, aliingiaje chini ya mvungu wa hiyo gari? Lakini hii ajali ya pili vile vile inasikitisha. Kwa sababu gani? Anajua kabisa eneo hili kuna ajali na magari mengi yamesimama, wanashangaa hiyo ajali, lakini huyu dereva Hiace anatoka mbio kule, anapita magari mengine kule. Huyu mwenye Scania alijua mbona kuna Hiace na yumba yumba inakuja kwa spidi, akapaki akasimama gari, akaenda kumvaa kumgonga na kusababisha vifo vya Watanzania hawa waliotokea. Tunaendelea kusisitiza watumiaji wa vyombo vya moto barabarani, maisha ya watu yana thamani kubwa sana kushinda vitu vingine vyote duniani hapa.
unajua bwana,
Udereva wa Hiace amefariki au yupo hai?
mimi nafikiri itakuwa vizuri kama
Sijui kama yuko hai au amefariki.
Kwa ile collision charge na tumeona
Sijui.
Hawajatoa taarifa.
magari.
Hajatoa taarifa.
Unaona hii gari imekusanywa
Kunao majeruhi 15 hapo, hamna dereva hapo alosalia.
Hamna taarifa za dereva.
Hamna.
Se.
wataenda kujibia nao. Sema ngoja kwanza.
Bwana Ndimu.
Sema katika vitu vya kuiga huko Ulaya huko ni pamoja na utaratibu wa kupata leseni. Hii ya kumuita Baba John tuachane nayo. Tuige vitu vizuri vizuri.
Babu, hivi vitu ni uzembe tu. Yaani ukiangalia mtiririko wa hii ajali.
Utaratibu wa mataifa ya wenzetu kupata, wewe uendeshi gari wewe?
Gari naendesha.
Ushawahi kuendesha huko katika nchi unazosafiri?
No, sijawahi kuendesha gari.
Unadhani kwa nini?
Yaani anyways, naelewa mantiki yako lakini
Sasa twende kwa mantiki yangu kabla ya lakini. Kwa nini uendeshi gari Ulaya na unajua kuendesha gari? Utaratibu. Utaratibu. Yaani huwezi kwenda kufanya shughuli zenye uwezo wa kunyang'anya watu uhai kwa giliba giliba tu. Yaani ujanja ujanja tu kwa sababu unajua namba 1 hapa, namba 2 hapa, alafu una vileo. Uwezi chazi, haiwezekani. Hakuna namna yoyote ya kufanya shughuli zenye uwezo wa kubeba uhai wa watu. Wewe ushakuona gazeti la Ulaya limemwandika Dr. Feki. Lakini hapo unaweza kumkuta mtu ana koti jeupe kwa Muhimbili mule anazunguka tu sijui kaingiaje.
Ni gazeti la
Ana kile kidude cha hapa cha shingoni kile cha kutusua moyo du anacho. Anakuja kukamatwa baadaye.
Kurasa za magazeti.